Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja na darasa moja zuri sana, darasa ambalo ndugu yangu na kuomba nisikilize kwa makini. Ndugu yenu leo tena mtumishi wenu Ustadhi Ali Uthman, nimekuja na darasa moja la kuwazungumzia ndege wanne. Kuwazungumzia ndege wanne. Kwa mwenye kuota ndege hawa wanne aseme alhamdulillah, kwani ndoto hizi zinaashiria mambo ya neema kubwa yanaweza yakufika kama utaota ndege wa sampuli hizi nne ambazo kwamba tunakwenda kuzielezea muda si mrefu inshallah. Ndugu zangu, katika nyingi darasa zetu tumeshaeleza tayari kwamba ndoto zipo za aina tatu. Kuna ru'ya min Allah, ru'ya min ash-shaytani. Kuna ndoto ambayo mara nyingi inatokana na sheitani, na hizi ziko nyingi tumezieleza katika darasa za nyuma. Lakini kuna ru'ya, kuna bushra min Allah, na kuna ndoto ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizo alhamdulillah tumezieleza. Lakini kuna ndoto ni hadithu nafsi, ni ile ambayo mwanadamu amekaa akaliwaza jambo, kisha baada ya hapo inshallah jambo lile akaliota usiku. Hii ni ya kawaida na wala haina madhara. Na niliwahi kusema katika vipindi vya nyuma vilivyokwisha, mtu kama atakuwa haoti basi ana shida maisha. Yaani kama wewe unalala alafu woti ndoto, wewe una mtihani tena mkubwa sana. Au kama mtu anaota alafu ile ndoto haikumbuki nini ameota, vile vile naye huyo ana mtihani mkubwa sana. Yatakiwa mwanadamu anapolala kisha akaota, basi akiota akumbuke kile ambacho yeye amekiota, akumbuke kile ambacho amekiota, itakuwa kheri sana kwake na ataweza kujisaidia kwa namna moja ama nyingine. Leo walillahi alhamdu, tunakusudia tuzungumzie ndege wanne ambao hawa ukiwaota basi kuna kheri kubwa sana ndugu yangu katika imani inakuja inshallah. Kuwa hadhiri mpaka mwisho, fuatilia darasa hili inshallah ili uweze kujua ni ndege gani ambao ukiwaota basi kuna ishara nzuri inakuja. Ni ndege gani ambao ukiwaota basi kuna ishara nzuri inakuja. Walillahi alhamdu, isikilize kwa makini sana, kwani kuna faida kubwa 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 sana utakwenda kuipata katika darasa hili. Tunaziota mara nyingi sana, lakini bahati mbaya kwamba wengi wetu tunakuwa hatuzielewi tafsiri zake na wala hatujui kwamba hii ndoto ina maana gani au tafsiri yake ni nini. Ya mwanzo kabisa, al-awwal, ya kwanza, alhammam, mwenye kuota njiwa usingizini. Ndege wa kwanza ni njiwa. Aidha umeota unamuona yuko juu yako, aidha umeota yuko chini yako, au umemuota njiwa anakula mtama, mchele, sijui nini, kaota njiwa. Ukiota ndoto hii ndugu yangu katika imani, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni bishara kwamba kuna faraja kubwa inakuja kwako. Kila jambo lako lililokuwa limefungika litafunguka biidhnillahi ta'ala. Yale mambo yako yaliyokuwa yameshindikana, yale mambo yako yaliyokwama kwama yale yameshindikana, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako hayo yanakwenda kufunguka kwa uwezo wake Allah. Ni bishara njema sana hii, mtu kuota njiwa yuko juu, ama kuota njiwa yuko chini yako, ama yuko anakula mtama au anakula chakula, au ukamuota anapita tu mbele yako, basi ni ishara ya faraja kwamba kila kile ambacho kwako kilikuwa kimefunga inshallah basi kinakwenda kufunguka biidhnillahi taala, na inshallah Mwenyezi Mungu anakwenda kuyaondosha yale mashaka na misukosuko uliyokuwa nayo. Bimaana kama kipindi hicho ulikuwa na kesi mahakamani, kesi hiyo utashinda. Kama ulikuwa na mambo unafuatilia, basi mambo hayo unafuatilia atafaulu. Kama ulikuwa na mambo ambayo kwamba yamekufika hapa vikwazo vingi sana, basi vikwazo hivyo vitaondoshwa biidhnillahi taala kama utaota ndoto ya sampuli kama hii. Na insha Allah itakuwa vizuri ukiota kama hii, basi ufanye na dua yake, ili kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aivute iwe karibu kwako. Hii ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, adajajatun, mwenye kumuota kuku, kuku jike lile, akaliota kuku jike. Mwenye kuota kuku jike, hii ni ishara katika masuala mazima ya mambo ya mapenzi, ndoa. Kama aliota ndoto hii ni mwanamke na tayari yuko ndani ya ndoa, basi wallahi mahaba na mapenzi yatazidi sana kwa mume wake. Mume wake atampenda sana sana sana. Itafikia hatua kama alikuwa mbakhili, kama alikuwa hamthamini, basi mume utamwona taratibu anaanza kurudi katika ile hali ya kawaida. Mwanamume mapenzi yatarejea kwa mke wake, atakuwa anatamani kila wakati mwanamume huyu basi awe pamoja na mke wake, kwa mwanamke mwenye kuota ndoto ya sampuli kama hii. Au la, kama kaiota mwanamume ndoto hii, kadhalika vile vile mapenzi kwa mke wake atarejea sana. Kama alikuwa anampenda basi atampenda mara 70 ya pale ambapo alipokuwa anampenda huyo mke wake. Lakini kama atakuwa ndoto hii ameiota mtu asiolewa, mfano mwanamke ambaye hajaolewa akaota ndoto ya sampuli hii, ni ishara kwamba mwanamke huyo atakuja kuolewa muda si mrefu. Muda si mrefu atakuja kuolewa. Ndio maana ukiota hii, fanya na dua yake ili ile kheri isogee karibu. Na kama ameota mwanamume asiyeoa, basi tafsiri yake ndio hiyo. Lakini katokezea ndoto hii akaota baba na akaota mama kwa mpigo, yani mtu na mke wakaota kwa mpigo, hii ni ishara kwamba mabinti zao walowazaa si muda mrefu watakuja wataolewa. Ndio maana yake ndoto hii. Au vijana wao wa kiume walowazaa si muda mrefu watakuja wataoa. Ndoto ya mtu ambaye ameota kuku mke au jike anakula chakula, au ameota kuku tu jike kama kawaida, basi tafsiri yake, maana yake ndiyo hiyo ambayo kwamba tumeieleza hapo. Ndege watatu, at-taus. Mwenye kumuota ndege anaitwa tausi. Ukimuota tausi, hii ni bishara kwamba kuna habari njema sana utapewa. Yaani kaa, lakini tambua ipo wakati, yani muda mfupi sana, kuna habari nzuri utakuja utaipata, habari ambayo itakuja kufariji wewe moyo wako. Ukiota ndege tausi, tambua kuna habari njema, sio mbaya, kuna habari njema utakuja utaipata. Cha msingi ndugu yangu katika imani, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ili ile kheri iweze kufika kwako. Na kwa wale ambao ndoto kama hizi wanazo hawafahamu dua zake, wanitumie message katika namba hii ya 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Tuma message yako hapo, inshallah nitaipata, nitakupa dua zake, dua gani usome ukiwa na hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo ukimwota ndege tausi, basi kuna habari njema utakuja utaipata biidhnillahi taala, habari ambayo itakwenda itakufurahisha, itakwenda itakufurahisha. Hii ndio maana yake na hii ndiyo tafsiri yake kwa mtu ambaye amelala kisha akamuota ndege at-taus. Ya mwisho al-usfur, kwa mtu ambaye akalala alafu akamuota ndege anaitwa kunguru. Ukamuota ndege anaitwa kunguru, aidha anaingia ndani au ukamuota tu juu kwa angani, lakini ni kunguru. Ndugu yangu, wewe ukiota hii sema alhamdulillah, chekelea sana. Hii ni ishara kwamba jambo la kwanza utapata pesa. Pesa ipo karibu sana kwako. Na kama ni mtu wa biashara, basi elewa kipindi hicho utafanya biashara mpaka utakasirika. Yaani itafikia hatua wale wateja mpaka utawachukia ukiota ndoto ya sampuli kama hiyo. Vile vile ni mtu ambaye anabashiriwa kuwa na hadhi, aidha kupata cheo kazini, kuwa na nafasi katika sehemu fulani hivi. Kwa mtu atakayeota ndoto ya sampuli kama hii, basi ategemee haya atamfiki. Kwanza kupata mzigo, lakini pili kuwa na hadhi, kupata hadhi ama kupata cheo katika sehemu anaifanyia kazi, kama ni askari, kama serikalini, kama wapi, lakini atakuwa mtu mkubwa kwa mtu ambaye mwenye ndoto au atakayeota mara kwa mara ndoto ya sampuli kama hii. Kwa hiyo inshallah leo tumezungumzia ndege hawa wanne ambao mja kama ataota, basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuifanya dua ili ile kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisogeze iwe karibu, iwe jirani kwake Biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.